Nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania zinakumbwa na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na uharibifu wa shughuli za kibinadamu kwa kuharibu mazingira. Naibu mstahiki meya wa jiji la Mwanza Biku Kotecha amebainisha hayo kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wilaya Nyamagana Athman Zebedayo wakati wa maadhimisho ya wiki ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ambayo imefanyika kata ya Mahina na kupanda miti katika shule ya msingi Nyanguruguru.
Kupanda miti ni swala lingine, lakini kutunza ni swala lingine. Tunaelewana? Haipendezi tukapanda miti kesho mbuzi zikaja zikala tukakuta miti haipo. Sawa? Hakikisheni wanafunzi, walimu na wengine mnaohusika muitunze hii miti ikue.
Awali katibu wa jumuiya ya wazazi wa CCM wilaya Nyamagana Zamda Kamgisha akitoa taarifa kwa mgeni rasmi amezitaja sababu za kuanzishwa kwa jumuiya hiyo na kuwa na changamoto za kutokuwa na vyanzo vya mapato na hivyo kushindwa kufikia malengo ya jumuiya hiyo.
Kujenga mashule, kutengeneza elimu iliyo bora, afya, mazingira, malezi na makuzi.
Tunazingatia haya ambayo mmetuagiza kwamba kazi yetu ni malezi, afya na mazingira.
Sasa hii miti iendelee vizuri na istawi, na ipo siku sisi wenyewe tutarudi hapa kuja kuikagua hii miti kama inaendelea vizuri.
Baadhi ya viongozi wa jumuiya ya wazazi wa CCM wilaya Nyamagana wakizungumza mara baada ya zoezi la upandaji miti wamesema uboreshaji wa mazingira ni muhimu, huku mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Nyanguruguru na mwalimu mkuu wa shule hiyo wakielezea changamoto zinazoikabili shule hiyo yenye wanafunzi 2707.
Viongozi wenzangu, moto ule ambao tulikuwa tunaendelea nao, pindi nitakapong'atuka na kumkabidhi yule ambaye atakuwa amepatikana, mumpe ushirikiano wa kutosha, tuendelee kuijenga CCM, tuendelee kujenga jumuiya zetu, hasa jumuiya wazazi.
Shule yetu ina vyumba 9 tu kwa idadi hiyo ya wanafunzi. Upungufu wa matundu ya vyoo, upungufu wa walimu, upungufu wa ofisi, upungufu wa samani kwa maana ya meza pamoja na viti vya walimu.
Kuna wavuta bangi wanakuja kama siku za weekend, Jumamosi na Jumapili, mpaka hapa shuleni wanavuruga na watoto. Kuna kipindi walikuwa wanaingia milimani humo mpaka wanawafanyia watoto matendo ya ajabu. Kwa hiyo mimi niombe kupitia nafasi hii mtusaidie hii shule muiangalie, ina jiografia mbaya.
Jumuiya ya wazazi mwaka huu imetimiza miaka 63 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1955 chini ya TANU, ambapo mwaka 1977 ilianza rasmi kujulikana kama Jumuiya ya Wazazi wa CCM baada ya kuzaliwa kwa chama hicho. WilsonElisha.